Crazy Rocket now available on PMBet.
Agosti mosi 2025, historia inawekwa katika jiji la Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua kituo kikubwa kabisa cha kibiashara cha Afrika Mashariki ambacho kimejengwa pale katika eneo la zamani kulikuwa kituo cha mabasi ya kwenda mikoani, yani Ubungo Terminal. Sasa kituo hiki cha uwekezaji cha kibiashara ambacho ni uwekezaji kati ya China na Tanzania kinakwenda kuzinduliwa. Zaidi ya dola milioni 100 zimewekezwa pale, ambapo ukibadilisha katika shilingi ya Tanzania unapata zaidi ya bilioni 200 zimewekezwa. Watanzania wanaalikwa kuhudhuria siku hiyo kwa ajili ya ufunguzi wa kituo hicho cha kimataifa cha kibiashara East Africa Logistics Center ambacho kipo pale Ubungo. Sasa twende tumsikie mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwaalika Watanzania kufika katika uzinduzi huo, lakini pia ni moja ya fursa za kibiashara kwa uchumi wa Tanzania. Karibu sana, twende tutazame taarifa hiyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, tumeitana leo katika ukumbi huu ili tuweze kuzungumza nanyi kuhusiana na mambo machache ambayo taifa la Tanzania limefanya chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba miaka michache iliyopita hapo nyuma, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichukua jukumu ya kuhamisha iliyokuwa stendi kuu hapa Dar es Salaam katika eneo la Ubungo na kuihamishia kule Mbezi ambako tulijenga stendi iliyopata jina la Magufuli Bus Stand au Bus Terminal. Katika lile eneo ambalo kulikuwa ni stendi ya mabasi, kwenu nyote ambao mnakumbuka, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazingira yake yote ya uwekezaji hapa kwetu chini ya Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yani TISEZA, tulipata mwekezaji ambaye amefanya mambo yafuatayo. Katika pale ilipokuwa stendi ya zamani, sasa kimetengenezwa kituo kikubwa cha kibiashara na usafirishaji cha Afrika Mashariki. Yaani wengine wangeweza kuita kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji cha East African Business and Logistics Center. Kituo hiki ni kikubwa sio tu kwa kukitamka, lakini kikubwa ambacho ndani yake kina maduka makubwa, kina maghala ya kisasa, kina parking za kisasa, kina sehemu za ofisi pamoja na maeneo mengine mengi, na ambayo yote yanakodishwa kwa Watanzania na hata wasio Watanzania kwa lengo la kufanya biashara za ndani na nje ya taifa letu. Kituo hiki kama mnakumbuka kilianza kujengwa mwaka 2023 mwezi Mei, na sasa kimekamilika kwa kuwa na maduka zaidi ya 2000. Na kwa kuwa kimekamilika kwa kuwa na sehemu za kibiashara zaidi ya 2000, maana yake ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wawekezaji sasa wanawaalika Watanzania wote na wale wasio Watanzania kuja kufanya biashara kwa kukodisha au kwa namna ambayo mtaelekezwa mtakapofika eneo hilo. Na kwa mantiki hiyo, baada ya kituo hiki kuwa kimekamilika ujenzi wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa wana Dar es Salaam Kuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi zake kama kilivyotarajiwa au kama kilivyopangwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025. Mheshimiwa Rais atakapofika katika eneo hilo, tunategemea kuwepo na wafanyabiashara waliochukua maduka kwa sasa, wafanyabiashara wanaotegemea au wanaotarajiwa kuja kuwa wapangaji wapya, pamoja na watu wengine wengi ambao tunawaalika rasmi kushiriki katika hafla hii kubwa katika uzinduzi wa kituo hiki kikubwa na muhimu kitakacholeta mapinduzi makubwa ya kibiashara ndani ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Mtakumbuka kwamba kituo hiki kimejengwa kwa zaidi ya dola milioni 100. Kwa zaidi ya dola milioni 100. Na uwekezaji huu ni miongoni mwa uwekezaji wa kimkakati ambao umefanywa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri au manispaa ya Ubungo na wawekezaji kutoka nchini China. Kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China haimaanishi kwamba wamepoka masoko ya wafanyabiashara wazawa, bali kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China ni mfumo tu wa ubia ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya mara kwa mara, kama watakapojiridhisha ya kuwa miradi hiyo itakuwa na tija kwa Watanzania, lakini pia itakuwa na tija ya uhusiano wa kiuchumi na diplomasia yake pamoja na uhusiano wa kimataifa na masuala mengineyo. Ndugu wa Tanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla wake, mtakumbuka kwamba hapa Dar es Salaam tunafanya mifumo hii mingi. Moja, tuliwahi kufanya ujenzi wa ubia katika eneo lililokuwa la DDC pale Kariakoo kwa kupata private sector ambayo tuliingia ubia na sasa jengo linaendelea kukamilika na wafanyabiashara wamekushaanza kufanya biashara. Lakini pia mtakumbuka kwamba miaka ya michache iliyopita serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi pia kuingia kwenye ubia wa namna hii wa kujenga eneo lile linaloitwa Mlimani City leo. Kwa mantiki hiyo na kwa historia hii, ujenzi huu ambao Mheshimiwa Rais atakwenda kuuzindua tarehe 1, ama kituo hiki ambacho Mheshimiwa Rais ataenda kukizindua tarehe 1 mwezi wa 8, sio jambo jipya ndani ya taifa letu. Nitoe wito tena kwa Watanzania wote na nitoe wito kwa kuwaalika wote kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuungana nasi katika siku hii muhimu ya uzinduzi wa kituo hiki kikubwa cha kibiashara cha Afrika Mashariki, ili tuweze kufanya biashara za ndani na biashara za nje. Na nitoe wito pia kwa wale wote ambao wangetamani kuja kwa wawekezaji Tanzania, wafike mara moja kwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yaani TISEZA, ambayo awali ilikuwa ni TIC iliyoungana na EPZ chini ya mkurugenzi wake Bwana Terry, waweze kupata taarifa muhimu ya namna ya kuungana nasi katika kuwekeza miradi yenye tija kwa taifa letu na katika kuwekeza miradi yenye tija pia kwa mataifa mengine, lakini tija itakayokuwa na duru nzuri ya kiuchumi na mahusiano ya kimataifa. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, sasa nayo furaha kwamba tukutane tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025 katika lile eneo kilipokuwa zamani stendi ya mabasi, ambapo sasa tunaita kituo kikubwa cha East African Commercial and Logistics Center ambacho Mheshimiwa Rais atakizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.